Kuna wakati unakuja, wakati ambao jua litafunikwa na kiza kinene, wakati ambao hata milima itahamishwa na kupeperushwa kama pamba kwa wepesi wake, wakati ambao wanyama wote porini watakusanywa pamoja na roho za binadamu zitaunganishwa tena na miili yao. Hii ni siku ya ajabu, siku ambayo bahari zote duniani zitafurika na kuchemka vibaya mno. Ni siku ambayo imekuwa ikisimuliwa miaka kwa mikaka tangu kuumbwa kwa Adam, binadamu wa kwanza duniani. Si kwa Quran wala kwa Biblia, vitabu vyote vya dini vimeigusia siku hiyo, siku ya Kiyama, siku ya mwisho wa dunia. Je, siku hiyo itakuwa lini? Siku hiyo kutakuwa na matukio gani? Ishara za kukaribia kwake ni zipi? Karibu kwenye simulizi ya siku ya mwisho wa dunia, siku ambayo mali, watoto, cheo na umaarufu hautakuwa msaada kwa mtu yeyote. Mama atamkimbia mwanawe, mume atamkataa mkewe, ndugu atamkataa nduguye. Kila mmoja atakuwa anaipigania nafsi yake na kushika njia yake. Kauli mbiu ya siku hiyo itakuwa nafsi yangu, nafsi yangu. Mimi ni Dabaso Sultan na hii ni Maktaba Chini ya Zulia.
Maktaba Chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Yapo matukio kadhaa makubwa yatakayoashiria mwisho wa dunia, lakini kulingana na muda nitayagusia kwa kifupi tu. Moja ya dalili kubwa na za kutisha za siku ya mwisho ni ujio wa Masihi Dajjal anayejulikana kama Mpinga Kristo. Inasemekana atakuja na uwezo wa ajabu, atazunguka duniani kote kwa kasi isiyo ya kawaida, kwa kutumia nguvu za kishetani na nguvu za kiroho kuwapotosha watu. Atawadanganya watu kwa kuwafanyia maajabu ya kushangaza. Unaambiwa Dajjal atakuwa na uwezo wa kuwafufua wafu, hasa watu wetu wa karibu, ila itakuwa kwa njia ya mezingaombwe ili apate kuaminiwa. Atakuwa na uwezo wa kutoa chakula bure kwa wenye njaa, kwa sababu dunia itakuwa tayari imekaa miaka kadhaa ikiwa imekumbwa na baa la njaa. Atageuza moto kuwa baridi na kudai kuwa yeye ni Mungu, lakini kwa macho ya waumini wa kweli atakuwa na kasoro iliyo wazi, jicho moja tu linalofanya kazi, mguu uliopinda na mwili wenye kasoro, ishara tosha kuwa yeye si Mungu, bali ni jaribu kubwa kwa binadamu. Atatokea kutoka mashariki, ataingia Isfahan nchini Iran akiwa na wafuasi wengi, kisha atasambaa duniani kote. Watu wengi wakiwemo wasomi wataamini uongo wake. Lakini kwa wale wanaomcha Mungu, huu utakuwa mtihani wa mwisho wa imani. Lakini mwisho wa Dajjal utakuwa kwenye mikono ya Yesu, Nabii Isa bin Maryam, ambaye dunia inasubiria ujio wake kwa mara ya pili, ishara nyingine kubwa ya mwisho wa dunia. Masihi Isa atakuja kumwangamiza Dajjal na uongo wake wote utaisha. Na hii ndiyo sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza usomaji wa Suratul Kahfi kila Ijumaa kama kinga dhidi ya fitna ya Dajjal, jaribio kubwa zaidi kabla ya siku ya Kiyama.
Maktaba Chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Sio Dajjal tu, inasemekana katika maandiko ya Kiislamu kutakuwepo na Juja na Maajuja, Yajuj na Maajuj, viumbe wa ajabu na wa kuogopesha waliotokana na kizazi cha Yafith mwana wa Nuhu, moja ya ishara kubwa ya siku ya Kiyama. Viumbe hawa wanaelezwa kuwa na idadi kubwa mno na watakuja kufanya uharibifu mkubwa. Watakula kila kitu, watakunywa maji yote ya mito na maziwa na kusababisha maangamizi kila wapitapo. Hivi sasa ninavyozungumza, Yajuj na Majuj wamefungiwa nyuma ya ukuta mkubwa uliojengwa na mfalme mcha Mungu Dhulqarnain kwa msaada wa chuma na shaba kati ya milima miwili. Kila wanapojaribu kutoboa ukuta huo, wanashindwa kufanikisha jambo lao.
kwa kushindwa kumkumbuka Mungu na kusema neno insha Allah, yaani panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, hadi ile siku ambayo watakumbuka maneno hayo na kwa amri ya Mwenyezi Mungu watafanikiwa kutoka. Watasambaa duniani kwa kasi, kila kiumbe watakachokutana nacho watakiua, na hakuna jeshi la kibinadamu litakaloweza kuwazuia. Lakini wakati huo Nabii Isa, Yesu, atakuwa tayari yupo duniani pamoja na waumini katika mlima Sinai. Kisha Mwenyezi Mungu atawateremshia Yajuj na Maajuj maradhi ya miasis yatakayowaangamiza wote. Mizoga yao itajaa duniani na kunuka mno hadi ndege wakubwa watakapotumwa na kuiondoa. Kisha mvua kubwa itasafisha ardhi, dunia itasafishwa na neema kurejea kwa muda kabla ya siku ya Kiyama, ishara mojawapo kubwa ya mwisho wa dunia.
Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Vitabu vya dini havijaacha kitu chochote katika kutoa utabiri wa siku ya mwisho. Katika Ufunuo wa Yohana, The Revelation, ndani ya Biblia inazungumzia kuhusu mnyama wa ajabu maarufu kama The Beast na pembe zake, atakayeashiria onyo kubwa kuhusu kukaribia kwa siku ya mwisho. Hii inahusiana na mamlaka za uovu zitakazotawala dunia kabla kurudi kwa Yesu. Inasemekana mnyama huyu wa ajabu atatokea baharini. Mnyama huyo atakuwa na pembe 10 na vichwa 7. Ataitawala dunia na kuwa na mamlaka ya juu zaidi, lakini hatadumu kwa muda mrefu, maana ujio wa Yesu utamwangamiza. Na hapo basi, baada ya ishara zote kuonekana, Dajjal kupotezwa, Yajuj na Majuj kuangamizwa na dunia kusafishwa, utulivu wa muda mfupi utatawala. Lakini huo utulivu sio milele. Ghafla tarumbeta ya kwanza itapulizwa na malaika Israfil, ambaye toka kuumbwa kwake amekuwa akishikilia tarumbeta hilo akisubiri amri moja tu kutoka kwa Mungu, ambayo ndiyo itakuwa mwisho wa dunia. Sauti yake haitakuwa ya kawaida. Itapenya kila pembe ya dunia, kila moyo wa kiumbe, kila chembe ya uhai, hadi kila kilicho hai kitaanguka chini, kitakufa. Malaika, binadamu, majini, wanyama wote wataisha, isipokuwa yule mmoja tu ambaye ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi. Kisha baada ya muda ambao hakuna ajuae, tarumbeta ya pili itapulizwa. Miili itaanza kufufuka kutoka kwenye makaburi, ardhi itatoa wafu wake, bahari zitatoa miili yao, na kila mtu atasimama mbele ya Mola wake. Mfalme, maskini, mtoto, mtenda dhambi, mtenda haki, kila jicho litashuhudia, kila nafsi itahesabiwa. Vitabu vya matendo vitafunguliwa. Wengine watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, hao ndio watakuwa wameokoka. Lakini wale ambao watapokea vitabu kwa mkono wa kushoto, basi tayari watakuwa wameangamia. Hii ni siku ambayo jua litakaribia vichwa vya watu kwa kiwango cha jasho kuwafikia kifuani, wengine shingoni, hadi wengine kufunikwa mwili mzima. Ni siku ambayo ardhi itakuwa tambarare, milima itatoweka, bahari itakauka, mbingu itapasuliwa kama karatasi. Itakuwa ni siku ya hukumu, siku ya malipo, siku ambayo mwanadamu hatakimbilia mali yake, bali atasema, laiti ningerudi duniani nipate kufanya mema, lakini hakutakuwa na nafasi tena. Naam, kwa hakika siku hiyo inakuja. Haitatangaza kuwasili kwake kwa sauti ya matangazo wala ujumbe wa simu. Itakuja kwa ghafla kama radi ya usiku, kama kifo kisicho na taarifa. Na ndiyo maana tunasema wakati wa kutenda mema ni sasa, leo au sasa hivi, kwa sababu kesho huenda siyo yetu. Mimi ni Dabaso Sultan na hii ni Maktaba Chini ya Zulia.
Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.